Kwa miaka mingi Michael Jackson amekuwa akihukumiwa kwa mabadiliko ya ngozi yake, wengine wakimuita mnafiki, wengine wakisema alitaka kuwa mzungu, lakini ukweli wa kusikitisha ni kwamba alihangaika na ugonjwa wa ngozi, ugonjwa ambao ulimlazimisha kubadilika bila hiari yake. Je, ulikuwa unaufahamu ukweli huu? Huu ndio ukweli kuhusu mabadiliko ya ngozi ya Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa akiumwa ugonjwa wa ngozi uitwao vitiligo. Vitiligo ni nini? Vitiligo ni hali ya ngozi inayotokea wakati seli zinazozalisha melanin, melanocytes, zinapokufa na kushindwa kufanya kazi ipasavyo. Hii husababisha sehemu ya ngozi kupoteza rangi yake na kuwa nyeupe au nyepesi zaidi. Takriban 2% ya watu duniani wameathiriwa na hali hii. Ukweli kuhusu vitiligo na dhana potofu. Moja ya dhana potofu kuhusu vitiligo ni kwamba huathiri watu weusi pekee. Vitiligo huathiri mtu yoyote bila kujali rangi ya ngozi yake, na mtu yoyote hata mzungu huweza kupata vitiligo. Kwa watu wenye ngozi nyeupe, mabadiliko yanaweza yasionekane kwa urahisi, lakini bado yapo. Vitiligo ya Michael Jackson sasa, kwa sababu ndo lengo kuu. Babu yake Michael Jackson upande wa baba alikuwa na hali hii pia. Pia kaka yake Michael Jackson, Jermaine Jackson, alithibitisha katika kitabu chake cha kumbukumbu ya kwamba alikuwa na vitiligo. Michael Jackson aliirithisha hali yake ya vitiligo kwa mtoto wake Prince Jackson. Michael Jackson alianza kuona mabadiliko ya rangi ya ngozi tangu akiwa utotoni. Alithibitishwa rasmi kuwa na vitiligo na mtaalamu wa ngozi dermatologist katika miaka 1980. Mbali na vitiligo, Michael pia alikuwa na lupus ambao ni ugonjwa mwingine wa kinga ya mwili unaoweza kuathiri ngozi na kuchochea kupotea kwa rangi. Wakati huu vitiligo haikueleweka vizuri, jambo ambalo lilisababisha shinikizo kubwa la jamii na tuhuma za uongo dhidi yake. Kutokana na hilo, Michael alihisi kutokuwa na amani kuhusu muonekano wake. Alilazimika kuvaa mavazi yenye mikono mirefu na kupaka vipodozi vizito ili kuficha mabadiliko yake ya ngozi. Supermodel Winnie Harlow, mmoja wa watu mashuhuri walio na vitiligo leo, alisema kwamba Michael Jackson alikuwa mtu wa kwanza aliyeiona hali hii kama yake. Je, Michael Jackson alibadilisha ngozi kwa makusudi? Kwa miaka mingi kumekuwa na uvumi kwamba Michael Jackson alijichubua ngozi ili awe mweupe, lakini ukweli ni kwamba alitumia Benoquin ambayo ni dawa maalum ya matibabu kwa watu wenye vitiligo, sio krimu ya urembo kwa ajili ya kubadilisha rangi ya ngozi. Benoquin haiwezi kutumiwa na mtu asiye na vitiligo. Katika mahojiano yake na Oprah Winfrey mwaka 1993, Michael alifunguka kuhusu hali yake ya ngozi na kueleza jinsi tuhuma hizo zilivyomwathiri.
The thing that is most discussed about you, I think, is the fact that the color of your skin is obviously different than it was when you were younger.
Yes.
And so I think it has caused a great deal of speculation and controversy as to what you have done or are doing. Are you bleaching your skin? And is your skin lighter because you don't like being black?
One, this is the situation. I have a skin disorder that destroys the pigmentation of the skin.
Yes.
It's something that I cannot help. Okay, but when people make up stories that I don't want to be who I am, it hurts me.
So it is.
It's a problem for me, okay? I can't control it.
Baada ya kifo chake, uchunguzi wa mwili wake autopsy ulithibitisha kwamba alikuwa na vitiligo, na hata akiwa na umri wa miaka 50 bado alibaki na sehemu za ngozi zilizo na rangi yake ya asili kwenye uso, kifua na mikono. Ukweli kuhusu upasuaji wa Michael Jackson. Dhana nyingine potofu ni kwamba Michael Jackson alifanyiwa upasuaji mwingi wa sura ili aonekane kama mzungu. Ukweli ni kwamba upasuaji wake wa kwanza mkubwa ulitokana na ajali. Hii ilikuwa ni mwaka 1979 alipokuwa akicheza, alianguka na kuvunjika pua. Wakati wa upasuaji wa kurekebisha pua yake, aliomba ipunguzwe ukubwa, kwani ni kwa muda mrefu alikuwa akihisi kutokuwa na amani kuhusu pua yake kutokana na matusi aliyoyapokea kutoka kwa baba yake kuhusu jinsi ilivyokuwa kubwa. Baadaye lapasi yake ilianza kuathiri ngozi na tishu zake, hali iliyosababisha changamoto katika uponyaji wa upasuaji wa matatizo ya kupumua kupitia pua. Kwa sababu hiyo, alilazimika kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha pua yake mara kadhaa. Wakati mwingine hata kuongezewa upana zaidi ili kurudisha umbo lake la asili. Mama yake Katherine Jackson alithibitisha kwamba upasuaji wake ulikuwa kwa pua pekee pamoja na kuweka dimpo kwenye kidevu baada ya kushawishiwa na daktari wake wa upasuaji.
I don't think he did the other stuff that they try to pretend he did. He had the cleft put in his chin because the doctor kept saying, "Put a cleft in your chin, put a cleft." He said, "Okay." But other than that, that's Michael did nose too many times.
Mabadiliko mengine ya sura yalitokana na kuzeeka, kupungua uzito na athari za lupus. Watu wengi hushangaa kwa nini uso wake ulionekana kubadilika sana, lakini ukweli ni kwamba hakufanya upasuaji mkubwa kwa kubadilisha sura yake au uso wake, ila mabadiliko ya ngozi yake kutoka nyeusi hadi nyeupe ndiyo yalofanya sura yake ionekane ya tofauti. Michael Jackson anajivunia Uafrika wake licha ya tuhuma nyingi. Michael Jackson aliendelea kujivunia kuwa na asili ya Afrika, yani American Black. Hakupata vitiligo kwa hiari yake, bali alikuwa akiishi na hali hiyo maisha yake yote. Hadithi yake inabaki kuwa funzo kubwa kuhusu jinsi watu wanavyohukumiwa kwa mionekano yao bila kuelewa ukweli wa hali zao. Licha ya changamoto, Michael Jackson alibaki kuwa gwiji wa muziki, akionyesha kuwa urithi wake mkubwa ulikuwa kipaji chake, sio mwonekano wake. I go by the name Credo the King.